Jipya?
Jipya nimeona kuna ishu ya Musonda na Lomalisa kupewa thank you mwisho wa msimu.
Momo kaongea umbea.
Tetesi hizo. Nani weka mic vizuri.
Nimeona Momo alikuwa anaongea ongea umbea unasambaa sana.
Umeziona hizo pia eh? Huenda wakapewa thank you.
Ya naona engineer Elsie anaendeleza tabia yake ya kukichangamsha kikosi kabla hakijapooza. Unakumbuka kuna wakati Yanga wakati inaanza kubadilika sasa, chini ya GSM alikuja Mukoko, Mauya, lakini hapo hapo wakati wanaendelea kukliki hapo hapo wakaletewa Aucho, wakaletewa na Bangala. Always timu yao inakuwa Juma wakati anaonekana kama ndo anaanza anaiodhi namba kule, kapigwa chini, amekuja yao. Kikosi chao waga kitabiriki kwamba wachezaji wakae kwa muda mrefu. Of course uzuri ni kupatia. Wachezaji wanaokuja wanapatia, lakini hiyo inaitwa kuchangamsha kikosi, kuendelea kutengeneza competition. Sasa kwa Lomalisa is a top defender, mpaka sasa hivi hajapewa mkataba, nilikuwa nasikia hivyo. Kama atakuja mchezaji ambaye ana uwezo kama wake au zaidi, aka upgrade, bado maanake timu itakuwa ina afya zaidi. Kwa Musonda kama atakuja mchezaji ambaye ata upgrade, maanake bado timu inaendelea kuwa imara, inazidi kupata damu mpya, changamoto mpya. Ni mbinu ambayo kuna makocha huwa wanatumia. Yeah, kuna makocha wengi huwa wanatumia.
Mimi kama Lomalisa ataondoka Young Africans, Lomalisa no, Musonda yes.
Lomalisa?
Lomalisa no, Musonda yes.
Why no, why yes?
Bado Lomalisa ni mchezaji wa daraja la juu sana. Mara chache sana unampata mchezaji ambaye ni full package, ni mchezaji mkubwa lakini bado anacheza kisasa sana. Lomalisa ana offer vitu vingi sana uwanjani, ukiachilia mbali tu uzoefu wake mkubwa kwenye kikosi, lakini uwezo wake mkubwa wa kwenda kushambulia na discipline pia aliyokuwa nayo kwenye kujilinda, huwa naiona Yanga iko imara zaidi inapokuwa na Lomalisa kwenye upande wa kushoto. So to me nadhani ni aina ya mchezaji ambaye Yanga walipaswa kuendelea kumkeep. Upande wa Kennedy Musonda bado mimi simhesabu kama mchezaji wa kigeni. Mimi nina kipimo kimoja tu cha kumpima mshambuliaji ni mabao. Mimi kwangu sifa ya mshambuliaji sio ku hold defenders, sio uwezo mkubwa wa kusaidia kuja kukaba timu ikipoteza mpira, sio uwezo mkubwa wa kukimbia mpaka nje ya uwanja. Sifa yangu mama ya mshambuliaji ni mtu mwenye uwezo mkubwa wa kufunga mabao. Sijauona uwezo mkubwa wa Kennedy Musonda kwenye kufunga mabao kama mchezaji wa kigeni. Amefunga baadhi ya magoli ambayo yaliamua baadhi ya mechi, which is very good kutoka kwa mshambuliaji, lakini kwa mchezaji wa kigeni kwenye season walau tupate hata double figures. Kwenye ligi uanzie hata magoli 10. Ukiwa mchezaji wa kigeni kwenye ligi ya kwetu haufikishi hata magoli 10 na wewe ni mshambuliaji, kwangu mimi sioni tofauti ya wewe kuwepo kwenye hiyo position kama mchezaji wa kigeni, kwa sababu tunao strikers wazao ambao nao pia hawafiki double figures. So kwangu mimi striker wa kuqualify, striker wa kigeni walau atoe double figures kuanzia magoli 10 na kuendelea ya ligi. Simuoni Musonda kama anawapeleka huko Young Africans.
Jana na leo. Jana.